Nashindwa nianzie wapi. Upendo mliouonyesha ni wa hali ya juu sana, lakini atakayewalipa ni Mungu. Mungu ndiye aliyetoa, na nyie nafikiri mnatekeleza. Mbalizi imekuwa na mabadiliko ambayo kwenye historia mimi sijaona. Watu walisema mnaturudisha nyuma kama tuko kijijini, lakini nguvu hii imekuwa ishara kubwa kwamba watu wa Mbalizi wanahitaji elimu. Mbalizi oye! Mbalizi oye! Mbalizi imekuwa ni kitu ambacho kwangu ni kigeni. Kupenda maendeleo kwa 100% haijai kutokea, lakini leo tumeonyesha nguvu pale. Baada ya kuonyesha nguvu, juzi nilikuwa na mkuu wa wilaya hapa, akaleta salamu nzuri sana, akasema mkuu wenu wa mkoa anawasaidieni bandulu za bati 35. Tumpigie makofi. Kama imewahi kutokea, mimi sikuwepo, lakini nasema ni kwa mara ya kwanza. Yawezekana rais wetu John Pombe Magufuli aliteua chombo sahihi kwa wananchi wa kata ya Utengule Usongwe. Mbalizi oye! Maana sisi ndio tunaonja zawadi kutoka kwa mkuu wa mkoa, na sasa tumpigie tena makofi mazito. Lakini haikuishia hapo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya akasema siwezi kuondoka Mbalizi kwa maneno matupu, na mimi nikiwa kama kiongozi wenu nimefurahi kuona jengo ambalo ndani ya mwezi mmoja haujakamilika, wananchi mmeonyesha shughuli iliyofanyika. Akatukabidhi mifuko 10. Tumpigie makofi. Ndugu wananchi wa Mbalizi, Mheshimiwa mbunge tukiwa tuna mtambao wa kujenga msingi alitutembelea akaahidi mifuko 100. Alipoahidi mifuko 100, leo ndio siku ambayo anategemea kuja kukabidhi. Hivi napigiwa simu, gari inapakia baadhi ya mifuko inakuja hapa. Naomba tumpigie mheshimiwa mbunge makofi mazito. Mheshimiwa Oran Manase Njeza amekuwa amebeba msalaba wa jimbo hili, ni kubwa sana, lakini kila kata ameshiriki kutoa mchango wake, na huu mchango nafikiri mbele ya umati huu tutashuhudia tendo la kupokea.
Naitwa Peter Mtepa, nimekuja hapa namwakilisha Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbeya Vijijini, ndugu Oran Manase Njeza. Shughuli maalum iliyotuleta hapa kwa niaba yake ni kuja kukabidhi mifuko 100 kwa ajili ya shule ya sekondari ya Usongwe. Lakini vile vile takabidhi tena mifuko 70 kwa shule ya sekondari ya Malama. Ameamua kutoa hii mifuko, ni ahadi yake aliyoitoa hapo nyuma. Kwa nini anafanya hivyo? Yeye ni mdau wa maendeleo. Kama kiongozi aliona ni vema achangie kwenye shule zake hizi, kwa sababu wana shughuli ngumu ya ujenzi. Asipotia mkono itaonekana yeye kama kiongozi wa eneo hili hajashiriki kwenye shughuli za maendeleo haya. Kwa hiyo yeye ameahidi kwamba japo hayupo atashirikiana nao vizuri sana watu wa Mbalizi pamoja na shule ile ya Malama, yuko pamoja nao, na akirudi kutoka Dar es Salaam ameahidi tena atakuja kutembelea kuangalia hali ya maendeleo ya ujenzi huu. Kwa hiyo ameahidi kushirikiana nao bega kwa bega. Mifuko hii 70 tayari Malama na 100 hii ya Usongwe aliyoahidi inakabidhiwa rasmi leo.
Furaha Kameka ni mkazi wa Mbalizi. Kwa kweli imetupa, kwa kweli tunashindwa hata tuongeeje, ila kwa kweli hali iliyopo watu tumefurahi, wamehamasika kwenye swala la ujenzi wa hii shule. Unawaambia watu wanaacha kazi zao, utafikiri watu wanalipwa, wanasema hapana, swala letu sisi tunataka watoto wasome. Hii shule imefika hatua ndio tunaoitegemea kwa Mbeya vijijini, imefika hatua kwa mwaka huu watoto waliofaulu wamefika 900. Wanatakiwa waanze mwaka wa kwanza. Na sisi ni wazazi ambao ndio tuliozaa hawa watoto. Nini tunafanya? Tumeona tukisema tutegemee serikali kila kitu tutaferi. Tunaomba serikali imetia nguvu sana kuhakikisha watoto wanasoma. Na sisi kama wazazi tunajitoeje? Tukaona tutoe nguvu yetu katika suala hili la ujenzi wa shule. Lakini pia tushukuru uongozi ulio madarakani kwa sasa, unatutia moyo hata sisi unapowaambia watu watoke, na serikali nao na viongozi tuliowachagua wanatupa kipaumbele, na sisi tunahamasika kama viongozi wanafanya, kwa nini sisi tusiunge mkono? Tunamuona mheshimiwa mbunge anajitoa, tunashirikiana naye jimboni mara kwa mara, yeye yuko nyuma yetu, tunafanya kazi na yeye anabeba, anafanya kazi. Leo tunashuhudia ameahidi mifuko 100 kwamba atasapoti katika ujenzi huu, na ni kweli tunashuhudia leo yeye yuko safarini anashughulikia mambo ya kijimbo, lakini ametuma gari imeleta mifuko. Kwa nini tusisapoti sisi kama sisi? Tunamuona mwenyekiti wetu tuliyemchagua awamu hii aliyeingia madarakani amekuja kuleta nguvu kubwa sana. Alichoongea yeye amesema, jamani, tusibweteke. Sisi kama mimi nimeingia, atakayenichukia nisamee, ila kauli mbiu yangu ya kwanza, naomba tujenge madarasa, naomba watoto wetu waende shule.
Jina naitwa Shamus Mwasweba. Naishi hapa Mbalizi. Ni mjumbe wa kitongoji hiki. Nimekuja kwa ajili ya maendeleo. Kwa kweli maendeleo ni mazuri, watu wanaitikia kwa wingi, wanafanya kazi kwa kujitoa kwa moyo. Ila tu tunaiomba serikali tutakapokuwa tumemaliza jengo letu iweze kutupatia walimu kwa wingi ili watoto wajifunze vizuri, wawe na maendeleo mazuri shuleni. Ndio ombi langu kwenye serikali, kwa sababu majengo tuliona ni machache, wanafunzi wamefaulu wengi, lakini hatuna mahali kwa kuwapeleka. Basi kwa pamoja wananchi wote tukakubaliana kwamba ni afadhali tuonyeshe nguvu na moyo wa kujenga shule ili wanafunzi waliofaulu waweze kuingia darasani mara moja. Kwa hiyo tunaiomba serikali iweze kutusaidia ili tupatie wanafunzi kwa wingi, walimu kwa wengi, ili waweze kusaidia wanafunzi wetu wafaulu kwa wingi.
Grayson Kasinde Mwandeko. Kwanza kwa cheo changu ni balozi na ni mjumbe wa serikali wa shina. Tumeshiriki kujenga hii shule kwa nguvu sana na kwa ushirikiano mzuri. Niseme historia kidogo, ni mwenyeji sana, nimeshiriki sana kujenga majengo ya shule. Hii haya tunayojenga sasa ni tofauti kubwa kuliko tulivyokuwa tunajenga huko nyuma. Huko nyuma tulikuwa tunakimbizana, tulikuwa tunafukuzana, lakini sasa watu wanatoka kwa moyo. Yaani kila mtu na unavyoona umati huu, wote wametoka hapa Mbalizi. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwamba wananchi wamefika, wameelewa maana ya elimu ni nini. Tunataka watoto wetu wasome. Kama alivyotangulia mjumbe mmoja, tuombe. Tuombe sana. Tunapomaliza jengo hili na walimu wawe wamefika na watoto wetu waingie shuleni.